Wow, my people Tanzania, naitwa MC Mbonabucha Senior, niko Lake Tanganyika Hotel au beach nzuri ya 5 star. I say niko na 4K videographer, photographer bora Tanzania. Tuko hapa kwa lengo la kufanya interview na mrembo wangu ambaye utamuona soon hapa, tukaongee, tukapiga story namna gani ambavyo kiuhalisia anaishi na anaenjoy ndoa yake takatifu, ambayo kiuhalisia ameshaifunga na tunaenda kuenjoy. Iko hivi, niko na mrembo namna hii, tunanyepa naye. Mrembo njoo, njoo. Tunapiga story jamani, eh? Tuna prepare the good celebrations. I say, nipe hapa. Mrembo ni huyu ambaye kiuhalisia ni bi harusi wangu ambaye tunaenda kufanya maajabu. Tunachinja.
Tunachinja.
Okay, bila kusahau niko na big sister, big dada. Amesimamia show mwanzo mwisho na kuhakikisha kwamba MC Mbonabucha na 4K tunafanya maajabu. By the way, twende zetu. Mambo vipi?
Poa.
Okay, unaitwa nani mrembo?
Naitwa Rahma Othman Bakari.
Wow. Bi Rahma, tuna sherehe yako tarehe 3 mwezi wa 8. Umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri japo nina wasiwasi kwa sababu ya uoga wa sherehe, lakini nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Umejiandaa kucheza?
Sio mzuri sana kwenye kucheza lakini nitajitahidi.
Utajitahidi.
Yeah.
Wow. Tayari umefunga ndoa. Tayari wewe ni Mrs. fulani. Unaonaje maisha ya ndoa?
Kiukweli maisha ya ndoa ni mazuri.
Wow.
Sio kama nilivyokuwa nafikiria, lakini ni mazuri. Kama ukipata mtu sahihi, mtu ambaye mnapendana, mnaendana, yeah, ni mazuri kwa kweli. Nafurahia na enjoy, nampenda mume wangu, ananipenda. Yeah.
Kwa hiyo unawashauri wadada wengine wanaoogopa kuolewa, hebu waambie, unawashauri nini?
Kama mtu kapata mtu wake sahihi, aolewe tu. Kama ni mwanaume aoe, kama ni mwanamke aolewe. Hakuna kitu kigumu. Kama ni mtu mnaendana na mnafahamiana, hakuna kitu kigumu.
Lakini kuna notion au kuna mawazo ya baadhi ya warembo like you ambao wanakuwa na negative perception kuhusu ndoa. Wanasema ndoa zina changamoto. Hii kitu unaonaje? Ni kweli au ni ile sababu mtu bado hajaingia kwenye ndoa?
Kwa upande wangu naweza nikasema sijui kama ni bado mapema sana au sijafikia kwamba kupata changamoto, sijaona kwa kweli, lakini huenda zitatokea huko mbeleni, kwa sababu kila mtu, sisi wote tumekutana ukubwani, kila mtu ana mazingira yake aliyokulia huko nyuma, lazima kutakuwa kuna tabia ambazo hatujazaliwa.
Okay, nikuulize swali moja la kawaida. Unahisi kati yako wewe na mume wako, nani anampenda mwingine zaidi?
Hilo swali ungetuuliza kama tukiwa wote, kwa sababu
Ajisemee upande wako wewe kama wewe.
Hilo swali kwa sababu nikisema mimi pia atasema yeye ndo sana.
atasema yeye
Kwa sababu kama tukiwa sisi wawili tunaulizana.
Okay, huwa mnaulizana. Nani huwa anaonyesha mimi mimi mimi, wewe au yeye?
Yeye.
Yeye. Ni kweli anachokisema kwamba yeye anakushinda kukupenda? Wewe unaonaje?
According to yeye anasema, lakini mimi pia nampenda.
Unampenda. Safi sana. Ndoa ni nzuri. Ndoa ni nzuri kwa kuwa watu mkipendana, mkisikilizana, mkashauriana, kunakuwa kuna changamoto. Changamoto ni kwamba kwenye ndoa pale ambapo watu wanapokuwa sasa, mmoja lazima akubali kuwa chini, mwingine akubali kuwa juu. Especially mwanaume ameumbwa awe kiongozi ndani. Tumeona ndoa nyingi hapa katikati zinakuwa zina shida sababu ya mazingira kama hayo hapo. Unawaambia nini watu ambao watashiriki kwenye sherehe yetu au sherehe yako?
Wajiandae kwa mambo mazuri, kwa sababu na imani shule yetu itakuwa nzuri.
Wakati unakuwa ukimwomba Mungu akupatie mwenza, ulikuwa unatamani upate mwenza wa namna gani?
Nadhani ni Mungu amejibu maombi yangu. Nadhani kama ni asilimia basi ni 99.9.
Lakini kuna vile vitu ambavyo wewe ulikuwa navyo kwamba Mungu, natamani nipate mwanaume Mwenye vigezo hivi na hivi na hivi na hivi. Kitu kikubwa ambacho ulikiangalia sana wakati Mungu unamwomba Mungu akupatie mume ilikuwa nini?
Kwanza nilitaka mtu mwenye hofu ya Mungu.
Yes, hofu ya Mungu.
Yeah.
Ehe, kitu kingine?
Na kitu kingine mtu mwenye nidhamu, kwa sababu kwanza akiwa na hofu ya Mungu, hilo ni jambo kubwa la kwanza. Kuna vitu utakuwa unaogopa hata kufanya, na akiwa na nidhamu kwa mkubwa, kwa mtoto. Bahati nzuri mume wangu ndio vitu ambavyo wanavyo.
Hey my people, now sasa nimemaliza interview yangu. Nilikuwa na mrembo Bi Rahma hapa, lakini kuna big sister hapa, dada mzuri ambaye hana makuu na ameweza kuwa ni event planner wetu. Amesema mwisho iko hivi sasa, tarehe 3 mwezi wa 8 tunaenda kuliamsha. Ni wapi? Kigoma Social Hall. Usiulize nani alikuwa anachukua hizi kumbukumbu. Anaitwa 4K videographer, photographer mkubwa, amefanya hii kazi ni ya moto kweli kweli. Tuko naye hapa na unaona mambo yamekuwa mazuri. By the way, naitwa MC Mbonabucha Senior, tumechinja.